Shirika la Fedha Duniani IMF limeitahadharisha serikali kuhusu misamaha ya kodi inayotolewa kwa mashirika mbalimbali wakiwemo wawekezaji.
Waziri wa Fedha Mustafa Mkulo amewaambia wabunge mjini Dodoma wakati wa semina ya mapendekezo ya mfumo wa mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha wa 2012-2013 chini ya wenyekiti wa Waziri Mkuu Mizengo Pinda. Mwandishi wetu Idi Maalim amehudhuria semina hiyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya mwaka mmoja wa mpango wa maendeleo wa miaka mitano, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wanakutana kuweka mapendekezo ya namna gani nchi itafuata mfumo madhubuti katika kufikia malengo ya kuondoa umaskini kwa wananchi wake. Baadhi ya wabunge waliopata nafasi ya kuchangia wakaweka bayana udhaifu unaosababisha kudumaa kwa shughuli ya ukuaji wa uchumi hapa nchini.
Ni kwa nini imekuwa kuna kusuasua ndani ya serikali kwenye kuto kupeleka fedha ambazo zimezidishwa kuweza kuboresha reli ya kati? Hivyo hivyo tunaweza tukaenda kuangalia pia hata kwenye kwa nini mashirika ya umma, kwa mfano shirika la ndege la ATCL halifanyi vizuri, lakini mashirika ya watu binafsi yanafanya vizuri.
Kwa nini haturudishi reli? Tuachane na habari nyingine yoyote, reli irudi, meli zirudi katika ukanda wetu ili tuweze kupunguza gharama za usafirishaji katika nchi yetu.
Leo tunazungumzia bomba la gesi kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam, wakati kupanua bomba la gesi Songo Songo Kilwa tumeshindwa mpaka leo.
Wengine wakatoa mapendekezo.
Nilikuwa napendekeza bajeti hii isije na ongezeko la kodi.
Nadhani kwamba tungejikita kwenye mambo machache ya kufanya kwanza, alafu mambo mengine yatafuata baadaye.
Vitu vipi vitafanyika ili kuongeza ukusanyaji wa mapato nchini? Mwenyekiti, tuondokane na mazoea ya vyanzo vile vile kila mwaka kuwa ndio vyanzo vya mapato.
Watu hawalipi kodi nchi, hawalipi kodi, mnawasamehe kodi, bado mnaweka misamaha ya kodi. Watu hawalipi kodi nchi, hawalipi kodi, mnawasamehe kodi, bado mnaweka misamaha ya kodi. Futeni.
Naam, mtazamaji, ni taarifa ya mwandishi wetu Idi Maalim kutoka Dodoma.